Tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya Garissa hii leo imekataa kumwachilia kwa dhamana naibu mmoja wa chifu wa kaunti ya Wajir ambaye anakabiliwa na mashtaka ya kumbaka mwanafunzi wa kidato cha tatu. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Cosmas Maundu alisema mshukiwa Kalmoi Shale hawezi kupewa dhamana, akisisitiza kuwa sababu zilizotolewa na afisa wa uchunguzi na kiongozi wa mashtaka kuwa huenda mshukiwa akahitilafiana na kesi hiyo ni za ukweli. Kesi hiyo ilisababisha maandamano mjini Wajir na kushinikiza afisi ya mashtaka ya umma kuhamisha kesi hadi Garissa. Kesi itasikizwa tarehe 14 mwezi huu huku mshukiwa akisalia rumande.
Your Honor, it's an allegation, and at the same time, it's a character defamation. I've been into this job with the no fear and favor, and doing all these services to the people. Your Honor, my request from your office, from your chamber, is to give me a bond, please.
We have already decided on that. We will fix a date.